Kwangu mimi ni faraja kwa sababu kwenye sekta yetu ya anga tuna changamoto kubwa sana ya utoaji huduma. Kwa hiyo kwa Precision kama sekta binafsi, hii inatoa sapoti kubwa sana kwa serikali kupunguza gharama za kutoa mafunzo. Kwa hiyo nashauri vijana wajiunge kwenye sekta hii, na ajira nafikiri itakuwa rahisi kwa sababu kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba kuna fleets zinaongezeka Air Tanzania, Precision pamoja na mashirika mengine ya ndege. Na tukiangalia kama tulivyosema kwamba sio sekta ya anga peke yake, kuna sekta za utoaji huduma kwa ujumla kama vile TRC tumeona wameleta treni mpya. Kwa hiyo hawa wote wataweza kutoa huduma katika sekta hizo. Nafikiri tusisikilize tu maneno ya pembeni kwamba ni kugumu, tuingie tuone kama hawa wote wameweza kufaulu na kufikia mwisho na kupata leseni zao. Nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo vijana kwa ujumla waukaribie katika sekta ya usafiri wa anga na sekta zingine. Nafikiri ni watu kupata taarifa zaidi. Nafikiri ni taarifa hazifiki kwa wahusika. Kwa hiyo vijana, nafikiri na nyie kama media muweze kutoa mafunzo zaidi kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa. Sidhani kama watu wengi wanakifahamu chuo cha Precision. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni jukwaa zuri zaidi kwa ajili ya kutoa taarifa za mafunzo ambayo yanapatikana hapa. Kama tumesikia mafunzo yataanza mwezi wa 7 na mafunzo mengine ya flight ops. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye vyuo vyetu vya usafiri wa anga waweze kupata mafunzo zaidi.
Tukio ni mzuri kama nilivyosema kwenye hotuba yangu pale, katika hatua tisa, makundi tisa tumeweza kupata wanafunzi 150. Kwa hiyo hapo ni wastani wa wanafunzi 20 mpaka 10 na kitu kwa kila darasa. Kwa hiyo mwitikio unaweza kusema ni mzuri na mahitaji bado ni makubwa, na mahitaji haya sio Tanzania tu, ni mpaka nje ya Tanzania. Kwa ujumla hii sekta ya usafiri wa anga kwa dunia nzima mahitaji bado yapo, kama alivyotangulia kusema msemaji mwenzangu kutoka mamlaka. Tunaona kila sehemu mashirika makubwa ya ndege yanaajiri, na mafunzo yao sio kwa ajili ya kwenda kutoa huduma tu ndani ya ndege, pia kwenye sekta zingine, hospitality ambayo ni mahoteli yamekaa huko, na transportation zingine, means of transportation zingine kama meli na train, yeah, kwa sababu wanapata mafunzo mengi mengi aina tofauti tofauti katika package moja. Tunayo mikakati mikubwa mingi tu katika miaka 5 na mbele zaidi ya miaka 5 ambayo kitaalamu wanaita strategy, 5 year strategy ipo, na bado nitarudia kwenye hotuba yangu kwamba tunapanua wigo huu kwa kuongeza aina mbalimbali za mafunzo. Tutaanza mafunzo ya maofisa wa uendeshaji ndege, tutakuja mafunzo ya marubani ambao wanaweza kuendesha aina za ndege ambazo tunazitumia Precision ya aina ya ATR. Kwa hiyo bado tuna plani kubwa nzuri na maengineer. Nilisema pale kuhusu tiketi, ukataji wa tiketi, kwa sababu usafiri wa anga ni sekta ambayo inakuwa, nitafute Kiswahili vizuri, inakuwa regulated sana. It's very high regulated in the world. So training ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele sana katika hii sekta. Nawasa vijana kwamba kwa mazingira ya maisha ya siku hizi, si hicho kile ulichosomea ndio ukafanya hicho hicho. Nafikiri hata nyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Unaweza ukasomea fani hii ukajikuta umeenda kufanya shughuli hii. Kwa hiyo wasifikirie zaidi kufanya kazi kwenye ndege tu, wajaribu kujiongeza na kutafuta sehemu zingine, kwa sababu narudia tena, mafunzo waliopewa yame involve mafunzo aina nyingi sana. Kuna utoaji huduma wakati wa dharura kwa mama mjamzito, ipo hiyo. Kwa mtu aliyepatwa na wanaita CPR, mtu aliyepatwa na shinikizo, wanatoa huduma hizo na wamefundishwa na wote umesikia wamefaulu, wanaweza hiyo huduma. Na huduma nyingine nyingi nyingi kama customer care. So kuna sehemu nyingi sana ambazo tunaona ni wigo mkubwa kwa wao kwenda kupata ajira. Hata kwenye ajira binafsi itawasaidia pia kujiongeza katika kwa kutumia hiyo taaluma.
Naitwa Angel Zakaria Pope and leo nimegraduate kwenye course ya Cabin Crew Precision Air. Na wahimiza vijana wengine nao wajiunge na hizi course za cabin crew kwa sababu ajira kweli ni pana, ajira ni nyingi and watu wengi wanaweza wakaona kwamba masomo ni magumu, wanaweza wakaona kwamba mafunzo vitu ni vingi vya kujifunza, lakini ukiweka juhudi kila kitu kinakuwa rahisi. Kwa mimi nilivyoona, masomo ni marahisi ukiweka juhudi za kutosha. Watu wakisimuliwa huko nje kwamba okay, hiki kitu cha aviation una deal sana na mambo ya safety, sijui labda kuna ajali za ndege, watu wanakuwa wanaogopa, but zinakuwa ni chache sana and pia inakupa fursa tuseme ya kuiona dunia.
Unaweza ukaanza humu humu ndani na domestic airlines, unasafiri mikoa na mikoa. Unaweza ukaji advance ukaenda kwenye zile international airlines kama Emirates au Qatar. Inakupa opportunity ya kwenda kuona maeneo mengine huko, kuinteract na watu wengine. Kwa hiyo fursa ni kubwa, ni kazi ambayo ina vitu vingi, inakufunza mengi na ni kitu ambacho kila siku unaendelea kujifunza. So nawahimiza na watu wengine wasiogope, waje kuchukua mafunzo. Precision Air nawakaribisha.
Personally, experience yangu yote kwa miezi 3 ambayo nimekuwa Precision Air imekuwa just amazing, na ni tofauti ambavyo tulivyokuwa nasikia huko mtaani kwamba haya masomo ni magumu, haya masomo unaenda kuchoma pesa, lakini hapana, kwa sababu tunajifunza vitu vingi, si kuhudumia ndege tu. Tumefundishwa vitu kibao, tumefundishwa namna ya si kutoa huduma peke yake, ni katika vitu vya usalama pia, mambo ya first aid naona ambayo inaweza kawa applied si tu katika ndege ila katika industry yoyote ile. Kama ulivyoona imesemwa pia kuna baadhi ya graduates kwenye cohort zilizopita wamekuwa recruited kwenye SGR. Kwa hiyo mbali na hivyo tumefundishwa other basic life skills kama teamwork, cooperation. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivi apply utakuwa unapiga hatua moja kuliko ambao hawa apply katika soko la ajira. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ambao wanaona kama hizi kozi ni ngumu na wanaona kama it's a wastage of time, ushauri wangu ni wasiogope, bali wajaribu, ila yani it's a good experience.